Sasa kuhusiana na uchaguzi wa Chadema, na kama ambavyo baadhi yenu mtakuwa mnafahamu, mimi ni mwanachama wa Chadema ambaye wala sina hofu kutaja popote pale, na hata ninapokuwa kwenye shughuli zangu za utetezi wa haki za binadamu kwenye NGOs na kadhalika, wanafahamu kabisa mimi kwamba ni mwanachama wa Chadema, na ina gharama yake, lakini nimekuwa nikiibeba kwa sababu ni kitu ambacho nina feel proud kuwa sehemu ya kuitwa mwanachadema. Sasa tuna uchaguzi wa ambao utafanyika tarehe 21, na mimi nimekuwa ni kati ya wachache ambao wameamua kutoa msimamo wao hadharani kabisa kwamba kati ya nafasi, hasa katika nafasi mbili zile, kati ya nafasi ya wenyekiti na nafasi ya umakamu mwenyekiti, ni mtu gani ambaye kwa kutumia akili yangu na kwa kutambua maslahi ya Chadema, kwa sababu wengine inawezekana wanafikiria Chadema kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu, au wanafikiria Chadema kwa miaka 5 ijayo, lakini nikijaribu kuangalia Chadema kwa miaka 10, 15, 20, nafikiri kwenye nafasi ya wenyekiti mtu ambaye anastahili kabisa kuongoza chama ni mtu anaitwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Kwenye nafasi ya umakamu mwenyekiti ni mtu ambaye anaitwa John Wegesa Heche. Tunaweza tukawa na opinion tofauti tofauti, lakini tukiangalia hoja kwa hoja, hata hao ambao wanamsupport Mheshimiwa Mbowe, wengine ni rafiki zangu, tunakutana nao tukiwa tunapata kidogo kimea, tunajadili, hebu tuzungumze, yani openly. Mtu akiwa kwenye social medias anakuwa kabla ya kuandika kitu anafikiria hivi, mtu fulani akiniona atanichukuliaje? Au akiwa kwenye mahojiano ya chombo cha habari huwa kuna hiyo kwamba atanichukuliaje au itakuwa vipi. Lakini tukiwa tumejificha na wote tukawa honest, tukawa tunashindana kwa hoja, mara nyingi sana hoja za kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa sasa hivi apumzike, kwamba Tundu Lissu au mwenyekiti, na hoja kwamba John Heche au makamu mwenyekiti huwa zina prevail, na tunacheka kwa kweli, tunashikana mkono, kwa sababu utaleta hoja hii itakuwa na majibu haya, alafu mwisho wa siku tutacompare kwamba katika hizi hoja wapi ambao tunaona wanastahili kwenda mbele. Jambo la pili ambalo nitalisema hapa wazi kabisa, mimi ninaamini Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mtu ambaye ana busara kubwa tu. Tena na ni bahati mbaya kwa naweza nikawa naweza nikakwaza wengine, nahisi kama anaweza kawa na busara kubwa kumzidi Tundu Antipas Lissu. Sababu busara nafikiri huwa inapimwa pia na maamuzi, labda kabreki kidogo, timing ya mazungumzo na kadhalika. Hiyo kwa maoni yangu ninafikiri Mheshimiwa Mbowe amemzidi Tundu Lissu. Lakini kitu ambacho nafikiri pia ni kwamba katika ule muda wa siku masaa 48 ambayo aliyatoa kwa ajili ya kutafakari wale wanachama waliomuita pale nyumbani, waliomfuata nyumbani kumuomba agombee, yale masaa 48 kutafakari, ile busara ambayo mimi nimekuwa nikiamini sana, nadhani ilikuwa likizo. Kwa sababu ukijaribu hata kufikiria, yani unajaribu kuvaa kwenye viatu vyake kwamba huyu ni mtu ambaye wala hakuna yeyote anaibisha kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana kwa chama cha Chadema. Na ukikuta mtu anasema hakuwa na mchango, hana contribution, hajatumia resources zake, hajatumia energy yake, hajatumia muda na kadhalika kwenye chama cha Chadema, mimi nafikiri huyo mtu atakuwa na matatizo ya akili. Wote tunafahamu, na hiyo ni fact ambayo haibishaniwi, lakini haiwezi kuwa fact ya kwamba kwa sababu alitoa contribution itumike kama hoja ya ya kusema okay, aendelee, kwa sababu hiyo contribution, hiyo busara na kadhalika ndivyo vitu ambavyo vimemfanya awe kiongozi kwa miaka 20. Kwa hiyo kama ameweza kuwa kwa miaka 20, hiyo tu, mtu hata akija akitoka wapi akauliza hivi miaka 20 mtu amekuwa mwenyekiti kwa miaka 20 ni kwa sababu gani? Sisi tutamwambia huyu amekuwa ni mtu ambaye ameongoza chama hichi, amechangia sana kukijenga, ana busara kama ambazo zinaelezwa sana. Lakini miaka 20 inatosha kabisa kujitetea. Kwa hiyo mtu wa kawaida ambaye hata hana busara kubwa akijiuliza hivi mtu ambaye amejenga chama kwa muda wote huu, akafikiria kwamba okay, makamu mwenyekiti wangu ambaye sio wa kumdharau, kuna watu wanambeza. Na ukiangalia juzi mimi nilikuwa nafuatilia mdahalo wa Chief Odemba, kuna watu wanambeza, Kuna watu wanamuita mropokaji. Yaani wanafikiri kwamba Tundu Lissu ni Cecil Mwambe. Sio kweli kwamba Tundu Lissu ni Cecil Mwambe. Ni mtu ambaye ana nguvu. Na hata hao wanaosema ni mropokaji, unaweza ukauliza ameanza lini uropokaji? Kwa sababu mimi Tundu Lissu ambaye namfahamu, Fred amezungumza vizuri kwamba alikuwa anakuja kutoa watu kule Tarime na kadhalika toka 2003, 2004. Mimi nimemfahamu kuanzia kipindi kile. Kwa hiyo kama ni uropokaji, ameanza kuwa mropokaji toka kipindi hicho. Kama ni uropokaji, ameanza kuwa na, amekuwa mropokaji hata alipokuwa bungeni. Amekuwa mropokaji alipokuwa mgombea urais. Amekuwa mropokaji alipokuwa makamu mwenyekiti. Uropokaji huo nafikiri ndio ulifanya watu wengi wakawa wanamfuatilia akiwa anazungumza, akiwa anaropoka kama ambavyo anafanya, basi huo ndio uropokaji. Lakini uropokaji huu ambao unazungumzwa sasa hivi baada ya kuchukua fomu ya uwenyekiti, mimi siamini sana kwenye hilo. Kwa hiyo mwenyekiti alitakiwa angalie kwamba kama amepata muda wa kufikiria masaa 48, akakaa akasema mimi niingie kwenye uchaguzi, niingie kwenye uchaguzi na mtu ambaye ni figa kwenye chama kama ambavyo na yeye ni figa, na kama anaingia kwenye figa akidraw zile scenarios, nikiingia nini kitatokea? Kwa sababu scenarios pia ni kuangalia nini kitatokea, events, ile sequence ya events, nini ambacho kinaweza kikatokea, na kitokea ipo nini kitaleta matokeo, na hayo matokeo yatakuwa na faida gani na hasara gani kwenye chama. Yaani mimi naamini hayo masaa 48 yalikuwa ni masaa ambayo angepaswa kupata hiyo picha. Picha ya kwanza kuingia kwenye nani? Kuingia kwenye uchaguzi lazima kuingia divide wanachama, kwa sababu hao ni watu ambao ni wakubwa kwenye chama. Lazima tu baada ya kuingia kwenye uchaguzi kwamba anagombea, kila mtu angejaribu kwenye hizi timu kuna kila mtu anaamini, mwingine anaamini Tundu Lissu anafaa, mwingine anaamini Mheshimiwa Mbowe anafaa. Wengine kwa sababu ya uvumilivu, wengine uvumilivu wao ni mdogo, wengine ustaarabu wao ni mdogo. Lazima katika hiyo tafakuri angefikiria kwamba kuna wengine watatumia maneno mabaya dhidi ya viongozi, kuna wengine watatumia matusi, watatumia kashfa na kadhalika, na hizo maana yake ni kwamba kama ni viongozi, hizo zinaathiri chama moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri hilo alikuwa na kila sababu ya kuliangalia. Lakini hata kushinda, baada ya kushinda, kuna wengine wanaweza wakakubali kushinda, kuna wengine wanaweza wasikubali kushinda. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbowe katika hayo masaa 48 alitakiwa pia afikirie baada ya kushinda. Of course tumevurugana vurugana, ambapo hizi vurugu zote mimi naamini kwa sehemu kubwa ni kama zina expose chama, tena katika mazingira ambazo kuna watu wanatuhumiwa kupata rushwa na huyo bwana anaitwa Abdul na mama yake. Yaani kufikiria kwamba unaweza ukaingia kwenye uchaguzi katika mazingira kama hayo ambayo yataanika chama. Pia najaribu kutafakari hiyo busara ambayo mheshimiwa alifikiria mpaka kufikia kiwango kwamba sasa mimi nitaingia kwenye uchaguzi. Lakini kwenye kushinda, akishinda au akishindwa, kutakuwa na consequences zipi? Kutakuwa na kazi gani? Kwa sababu kutakuwa na kazi, yoyote atakayeshinda, kutakuwa na kazi ya kukirudisha chama katika mazingira ambayo ya umoja. Sasa ukiangalia hiyo yote ya kuingia, hizo consequences, hizo gharama nafikiri negatives nyingi sana kwa chama kuliko positive.
kuliko ambavyo angesema jamani, mimi mmeniamini na siku zote mmekuwa mkinifuata kugombea. Sasa hivi amejitokeza mtu ambaye mimi nilimwamini pia, tukafanya naye kazi na amekuwa makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni mtu wa pili kwa madaraka. Sasa amesema na yeye naye ameonyesha nia ya kugombea, tumuunge mkono. Mimi nikwambie, Mheshimiwa Mbowe angekuwa na heshima kubwa sana kwa kitendo kama angesimama aseme mimi sigombei, huyu bwana ameamua kwamba yeye anagombea, tumuunge mkono, tujenge chama na sisi tutamsupport, kwa sababu mimi nitakuwa pia kwenye kamati kuu kama mjumbe na mzee, mshauri, mjumbe wa kudumu, kuliko alipoamua kuingia. Na mimi naamini kama angefanya vile, hata nafikiri kwenye rekodi ya nchi ingeendelea inamtambua sasa hivi, lakini hii ya kuingia kwenye uchaguzi kuna namna fulani itapunguza kwamba ni mwanademokrasia na kadhalika, kuna namna itapunguza. Kwa hiyo hiyo busara ambayo ilitumika, mimi mpaka leo nashindwa kuelewa kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mtu ambaye tunaamini ana busara, lakini siku ile ile busara ilikuwa wapi? Ile busara ilienda wapi ya kuangalia hizo consequences? Mi naona hata leo nimemfuatilia analalamika, watu wanatukana kwenye mtandao. Lazima hayo yangetakiwa yafikirie kabla. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu hapo, kwa kawaida hii division ambayo inaendelea kwenye chama, alitakiwa afikirie kwamba nani ambaye ata benefit zaidi, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, kuna mapambano ambayo yanahitajika. Consequences za mapambano haya zitaleta matokeo gani? Kwa mfano, na nimsikia hata anatetea hiyo hoja ya ukomo wa madaraka. Kitendo cha kuingia kwenye uchaguzi na bado watu wakawa wanatetea hiyo hoja ya madaraka na kadhalika na kadhalika, ukomo usiwepo na nini, ana justify hata ikitokea kwamba hao majamaa CCM wamepeleka mswada bungeni wa kutaka kuondoa ukomo kwenye urais, hakutakuwa na hoja yoyote. Ni mtu wa ajabu peke yake ambaye sijui itatumikaje, lakini naona ni kama vile tunawatengenezea hoja ambazo zinaweza zikasaidia hiyo. Na ikitokea mara nyingi sana, wewe angalia nchi zote ambazo ziko kwenye udikteta. Angalia huyu mtoto wa Kagame huyu ambaye ni CDF. Kwanza kitendo tu cha kuwa CDF na matendo yake mpaka anatishia Bobi Wine kwamba atamchinja, atafanya nini. Mambo yalianzia hivi hivi. Unaamua kutengeneza mazingira ambayo yatakuja kuigharimu na nchi. Lazima nchi itagharamika, kwa sababu sisi tumekuwa ni watu ambao tunaweza tukasimama pale ambapo mabaya yanatendeka. Ndio maana ukiona hata watu wanatekwa, hata kama ni wafanyabiashara, watasema jamani, Chadema mbona mko kimya? Mbona mko kimya? Lakini leo unavyotengeneza hoja ambazo zinaweza zikaingiza nchi kwenye shimo, kuna changamoto sana. Lakini jambo lingine, dada Maria, najua muda unaenda sana. Ukipima calculations, yani ukijaribu kuangalia, tuachane na hizi process za uchaguzi na kadhalika, tukijaribu kuangalia katika hao watu wawili matokeo ya ushindi, labda let's say tuangalie ushindi wa Lissu utakuwa na tafsiri gani kwenye chama na siasa za mbeleni. Mimi naamini ushindi wa Lissu utakuwa na, kwanza, sasa hivi kuna changamoto ya ari ya watu wapambanaji, wanachama, wananchi, ni kama wamerudi nyuma na wamerudishwa nyuma makusudi kwenye mambo ya kutishwa tishwa, ya kutekwa tekwa, mambo ya uchaguzi na kadhalika. Kwa hiyo mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya uongozi ni jambo ambalo lingeweza kuleta ari, hiyo ari tu kwamba okay, sasa hivi kuna watu wako tofauti, kuna sura mpya kwenye makamu mwenyekiti. Hatumuoni Wenje ambaye anatuhumiwa kuwa dalali, kuwadalia wenzake, hata kwenye vipindi, yani yuko proud kabisa, anasimama anazungumza, anasema yule kijana yule ni kijana mzuri sana, tukamfuata Lissu na nini, kitu ambacho kwa kawaida ukiconnect unaona there is something, lazima kutakuwa na kitu mpaka mmeongozana mmeenda kwa mtu.
Lazima kutakuwa na jambo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa kurudisha Wenje pamoja na Mheshimiwa Mbowe ni kumaintain status quo ambayo haiwezi kupeleka ujumbe kwa yule mtu ambaye kidogo ari yake imeshuka, aone kama kuna utofauti wa mapambano, kwa sababu hali ni ile ile. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna hoja zingine ambazo wengine wanaweza kuwa wanazichukulia ni kawaida. Kwa mfano, kuna watu wanasema Chadema ni kama mali binafsi ya Mbowe, na hata wakati mwingine akiwa anazungumza huwa anajisahau kabisa, anasema chama changu, yaani anaamini Chadema ni mali yake binafsi, ambayo ni tofauti, kwa sababu chama cha siasa hakiwezi kuwa ni mali ya mtu mmoja, hata kama huyo mtu ametoa mchango na kadhalika, au alikuwa mmoja wa waasisi, lakini ukisha kiintroduce kwa umma hakiwezi kuwa mali yako. Au kuna wengine kama mmewahi kuwasikia, labda ninawasikia mimi tu, wanasema ni SACCOS ya Mbowe. Hiyo ni SACCOS ya Mbowe. Unaona? Sasa mimi nachoamini na zingine za aina hiyo, nachoamini Lissu akishinda siku hiyo tarehe 21, hizo hoja tu zitafia pale pale ukumbini. Hakuna mtu ambaye anaweza kaamini kwamba ni chama cha Mbowe au ni SACCOS au sijui na vihoja hivyo vingine vingine, sijui ni NGO, kwa sababu itakuwa hizo hoja zitakuwa na nguvu. Lakini ikiwa kinyume chake, hizo hoja zitapata nguvu siku hiyo. Lakini ukiangalia aina ya siasa za Lissu na siasa za Mbowe ni tofauti. Sasa hivi tunahitaji siasa ambazo zinaweza zika confront system. Tunahitaji siasa hata kama ni, yani hatuhitaji watu ambao, kwa sababu hizi wakati mwingine unajua mtu anaweza aka misuse busara yako, anaweza aka misuse utaratibu wako, anaweza aka misuse mahusiano yenu, kwa sababu labda mnawasiliana, mnaonana. Kwa hiyo anakuwa kama vile amewa contain, anajua huyu hawa hamna chochote ambacho kinaweza kafanyika. Lakini ukiangalia hata kwenye hizi chaguzi, watu ambao wanamuunga mkono sana, ambao wanataka nani ashinde, Tundu Lissu ashinde, sio watu wa system, sio watu wa serikali. Na nafikiri labda wanajua huyu jamaa kidogo sio mtu ambaye ana mazoea, yani sio mtu ambaye tunaweza tukawa tuna mazoea naye. Kwa hiyo ni moja kati ya faida ya ushindi wa Lissu. Lakini mbali na hiyo, ukijaribu kuangalia hata secretariat na watu wengine, Mheshimiwa Mbowe akishinda watakuwa ni wale wale wa miaka yote. Sijajua ni wana nani, yani sijui ni ushikaji, sijui ni nini. Wewe angalia secretariat, wewe angalia wasemaji wa chama, miaka yote wale wale. Yani unataka kuchukua system, unataka kuingia uchukue serikali, lakini hutaki kutengeneza watu wengine ambao watakuja na maarifa tofauti ili waweze kucontribute. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba Lissu akishinda kutakuwa na utofauti aina sura za watu pale makao makuu. Naamini kuna watu wanaweza kubadilika, na jana nilimsikia makamu mwenyekiti ambaye Bwana John Heche. Watu pale kuna watu wanafanya kazi kimazoea. Kwa hiyo mimi nachoamini kama akishinda kutakuwa na mabadiliko hata kwenye chama. Yaani huwezi kuwa na chama ambacho kiongozi wa kitaifa, naibu katibu mkuu, anatumika kwenda kuharibu uchaguzi kwenye kanda. Naibu katibu mkuu, kiongozi wa heshima, kiongozi ambaye yani anatakiwa yeye ndio atende haki, lakini yeye ndio anatumika, anapelekwa sijui kila sehemu anapoenda analalamika. Kwa hiyo mimi nachodhani ni kwamba ushindi wa Lissu unaweza ukaja na mabadiliko makubwa. Lakini jambo lingine ni kwamba faida nyingine, ushindi wa Lissu utaacha chama na athari kidogo tofauti na ambavyo Mbowe akishinda, kwa sababu ikitokea tu kwamba Lissu ameshinda, Heche ameshinda, yule ambaye anashindana na Heche ni nani? Ni Wenje. Wenje tayari ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, kwa hiyo ni mjumbe wa kamati kuu ambaye hata hiyo kazi hajaanza, lakini amekimbilia kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa hiyo bado atakuwa kwenye chama, uzoefu wake na kadhalika, atakuwemo, atatoa contribution yake. Mheshimiwa Mbowe akishindwa, sio kwamba ataenda kwenye biashara. Na hata mimi naona kwamba wengine wanasema bwana Mheshimiwa Mbowe najua ametoa mbali hichi chama. Ni kweli hakuna mtu anaibisha.
Na yeye mwenyewe anasema mimi na nguvu naweza nikafanya mikutano hata 8 kwa siku. Ukiwa mjumbe wa kamati kuu bado unaweza kufanya mikutano 8 hata zaidi. Kwa hiyo sio kweli kwamba Mheshimiwa Mbowe akishindwa au ili asaidie chama, ana marafiki wengi labda wa nani ambao wanamsaidia, ana uzoefu wa kufundraise. Hata ukiwa mjumbe ambaye unakipenda chama chako utaendelea kufanya hizo kazi. Tena utafeel proud kwamba mimi ni mtu ambaye nimeasisi chama na wenzangu, kinaendelea vizuri, na uko pale kama mzee unatoa ushauri. Hata hao ambao wanasema kwamba Lissu hana break na nini, mtakuwa pale kwenye kamati kuu, kwa sababu katiba haikupi mamlaka ya kuamua jambo wewe mwenyewe. Kwa hiyo watakuwa na shauri na kadhalika. Nitashangaa sana kama itajengwa hoja kwamba ili aweze kusaidia chama lazima awe mwenyekiti. Nitashangaa sana. Lakini naamini bado hawa watu wanaweza wakakisaidia chama, tofauti na ikiwa kinyume chake. Wajumbe wakiamua kwamba wachague Mbowe na Wenje, maanake ni kwamba at first unakuwa na uhakika kwamba hawa watu wako nje ya uongozi. John Heche hana nafasi yoyote mpaka sasa hivi kwenye chama, mbali na hii ambayo anaenda ni mjumbe wa kamati kuu ambaye anaenda kumaliza muda wake. Mheshimiwa Tundu Lissu hana pia nafasi. Kwa hiyo wakina nini, maanake ni kwamba hawa watu wako nje ya mfumo mpaka hii itokee huruma labda ya wakuu, labda mwenyekiti awarudisha kwenye system. Na ukisikiliza jinsi ambavyo wanaongea, ukimsikiliza mwenyekiti, silioni hilo likitokea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba faida ya Lissu kushinda, Heche kushinda, itaacha hawa wote wagombea bado wakiwa wana dhamana ya kukitumikia chama, ambayo ikiwa tofauti, maana yake ni kwamba tutakuwa tumepoteza. Uki-ignore mtu kama Tundu Lissu, ukiignore mtu kama Heche, akili yako itakuwa ni ya hovyo, yani itakuwa sijui na nini kwenye kichwa chako. Hawa ni watu ambao bado wanatakiwa kutumika, kama ambavyo naamini Mheshimiwa Mbowe bado anahitajika sana kwenye chama, na Mheshimiwa Wenje anahitajika kwenye nafasi ile ya kanda. Lakini kwamba inajengeka hoja ili mtu asaidie chama lazima awe ni mwenyekiti. Asante sana Maria, naona nipate maji kidogo.